Naam, hicho ni kiashiria cha moja kwa moja kinachokupeleka katika dakika 90, kipindi ambacho huwa kinakupatia nafasi ya kuangazia matukio mbalimbali ambayo yanatokea ama yatakayotokea ama yale ambayo yanaendelea kutokea katika viwanja vya michezo, na huwa unakipata kuanzia saa 4 kamili za usiku kama ambavyo hii leo tunaweza kuungana nawe kwa muda huu kuhakikisha kwamba unapata dakika 90 ambayo imenyooka. Hali ni ngumu sana ama hali inaendelea kuwa kubwa sana hapa nchini Tanzania wakati tukiingia kwenye wiki ya dabi ya Kariakoo. Ni wakati ambapo tunaenda kushuhudia Simba dhidi ya Yanga wakikutana tena katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wakikutana mara ya kwanza, mchezo ambao kila mmoja anauzungumzia kwa hisia tofauti tofauti mpaka sasa hivi, lakini tambo zimekwisha anza maeneo mbalimbali, kila mtu akiamini kwamba anaenda kupata alama tatu mbele ya mpinzani wake ama mtani wake wa jadi. Tutaenda kuzungumza kuhusiana na hilo ambalo linaenda kuteka sana hii wiki, na ndio maana sisi tunaweza tukaiita ni wiki ya dabi, wiki ambayo Simba na Yanga wanaenda kuulizana maswali magumu sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi ni Mangasore Edward ambaye nakuletea kipindi hiki kwa siku hii ya leo, lakini sitokuwa peke yangu, nitakuwa na waandamizi katika eneo hili. Mmoja wapo ni Charles Abel ambaye atakuwa akihakikisha kwamba anakupatia yale yote ambayo utakuwa unahitaji ufafanuzi kuhusiana na timu hizi mbili, Simba Yanga, pamoja na mechi mbalimbali ambazo tutakuwa tukizijadili hapa. Lakini pia yupo Michael Fideli, naye tutaungana naye hapa, bila kumsahau Leonard Musukila, moja kati ya vijana ambao hivi karibuni wameonekana kuchipukia kwenye masuala ya kudadavua ama kuelezea mpira, wengi tukiwaita wachambuzi wa soka. Karibu dakika 90 tuweze kwa wote mpaka pale tamati ya matangazo haya. Karibuni.
Asante.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Kila kitu kiko vizuri.
Yeah.
Charles, huko mtaani vipi? Tayari watu washaanza kuzungumza zungumza dabi?
Dabi ya Kariakoo ni dabi ya kipekee sana. Sio tu Tanzania, ni Afrika kwa ujumla. Mimi nadhani ilishaanza kuzungumzwa pengine hata mwezi kabla. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunasema kwa lugha za kisanaa ni kwamba joto linazidi tu kupanda kipindi kama hichi. Lakini kwa maana kuzungumza
Ule utaratibu ambao hivi karibuni tumeuzoea kwamba mwenye dabi ndo anahangaika nayo, umeonekana ama kila mtu wameendelea kusukuma watu waweze kujua kwamba kuna kitu kinafanyika?
kwa inavyoonekana ni kama unaendelea, kwa sababu ukiangalia mwenyeji ndo leo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, lakini mgeni wanaonekana zaidi kuizungumzia timu yao, sio kuzungumzia, yani kuzungumzia, yes of course, yani lakini mwisho wa siku unajua mchezo wa Simba na Yanga ambao unazikutanisha hizi timu, mimi siaminigi sana katika promo.
Ndio. Hawazungumzii dabi.
Yani watu kama hawajaenda uwanjani ni kwamba kuna sababu zingine tu ambazo zimesababisha wasiende, either labda kipato au labda majukumu, lakini huu ni mchezo ambao kwa nature yake yani mshabiki anahitaji kuhamasishwa sana.
Okay.
Ni mchezo ambao kutokana na ukubwa wa hizo timu, historia na hata ubora wa ukosi, na kwa bahati nzuri sasa hivi zinakutana timu hizi mbili zote zikiwa katika kiwango bora. Kwa hiyo
Sawa. Kwa niaba ya wote ambao watahakikisha kwamba hichi kipindi kinakufikia, basi nikwambie kwamba hawa ni miongoni mwa watu wale ambao wanahakikisha kwamba kipindi cha dakika 90 kwa siku hii ya leo kinaenda kama ambavyo kimepangwa. Tutaanza kutazama taarifa ambayo inahusu michezo ya mwisho ya klabu zote hizi mbili kabla hazijaenda kuumana katika dabi ya Kariakoo. Wametoka wapi, wanaelekea wapi, na katika michezo hiyo miwili walicheza vipi, hatua zao walizipiga vipi katika michezo hiyo kuhakikisha kwamba alama tatu wanazitia kibindoni. Young Africans mchezo wa mwisho ilicheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Max Nzengeli ambayo aliyapata kwenye kipindi cha kwanza yalidumu mpaka dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Lakini kabla ya hapo walikuwa na kibarua kigumu sana kucheza dhidi ya Lambalamba Azam FC ambao waliwapatia heka heka kubwa sana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini dakika 90 zilimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 3-2, magoli matatu yakifungwa na Stefan Aziz Ki katika mchezo huu ambaye aling'ara na kuweza kuweka hat-trick yake ya kwanza katika ligi kuu ya NBC msimu huu na akaweza kuondoka na mpira. Tunaanza kuitazama michezo hiyo miwili, Yanga dhidi ya Azam FC, lakini mchezo mwingine ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Leonard Muskula, tunaanza kuiangalia michezo miwili. Hii michezo huu inaakisi kila ambacho kinaenda kujiri. Mara nyingi dabi tumeizoea ikiwa na Na utofauti mwingine, unaweza ukaperform vizuri katika michezo miwili iliyopita, lakini ukaenda kufika siku ya dabi performance ikawa mbovu kabisa na watu wasielewe nini ambacho kimejiri. Tutazame mchezo wa Yanga dhidi ya Azam ambao ulichezwa Oktoba 23. Moja kati ya michezo ambayo sasa hivi tunaweza tukaita ni dabi ya Kariakoo. Ni dabi ambayo Dar es Salaam dabi, sio dabi ya Kariakoo, Dar es Salaam dabi.
Dabi Dar es Salaam Derby. Derby, yeah.
Pale nilipocheza Yanga na Azam, Azam na Simba, imekuwa ikiitwa hivyo.
Azam na Simba ni Mzizima hapa na shaka. Mzizima Derby, yeah.
Mzizima dabi na Dar es Salaam dabi. Tukirejea kuanza kuzungumza huu mchezo ambao Yanga ilikuwa inafanya comeback katika goli la kwanza ambalo walifungwa wakarudi, ikawa 1-1, Azam wakaongeza wakarudi ikawa 2-2, baadaye inaenda kupindua meza Yanga na kuondoka na alama tatu. Huu mchezo unaenda vipi kuhusika na dabi ya Kariakoo kwa jinsi ambavyo Yanga iliperform siku ile, ikakutana na timu ambayo ilikuwa inawauliza maswali mengi na wanayajibu kwa wakati huo huo. Wakiulizwa swali wanafanya jitihada za kutafuta jibu na wanapata jibu. Mchezo huu una nini ambacho kinaenda kuchukuliwa pale cha ziada kwenye mchezo dhidi ya Azam na kinaenda kupelekwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku anacheza na Simba?
Yes, swali zuri, na ukitazama performance kubwa zaidi ambayo Yanga walionyesha, wameonyesha kuna mambo matatu ambayo yanaweza kuwapa faida kubwa kuelekea kwenye mchezo wa Simba. Jambo la kwanza ni aina ya magoli ambayo wameyafunga. Wamefunga goli la open play football, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki, ili ndio ambalo goli lilitengenezwa. Unaona shape yao wakiwa inaenda kushambulia, Bakari Nondo Mwamnyeto anapiga long ball, anamkuta Stephane Aziz Ki, anaset ndani ya box, anaenda kufunga. Hii ni goli la open play football ikiwa inatokea nyuma. Lakini pia Dar es Salaam Young African pia wamefunga goli la set pieces. Goli la pili ambalo alifunga Stephane Aziz Ki akipiga kwa mkwaju wa free kick. Lakini pia goli la tatu Yanga wamefunga kwa kutumia transition to attack baada ya kupoka mpira uliopotezwa na Faisal Salum. Aucho akampiga pasi haraka zaidi Aziz Ki akaenda kufunga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeviona hapa kwenye magoli matatu tofauti ambayo Yanga wameyafunga. Yanakupa nini kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo? Ukitazama miongoni mwa mechi ambazo huwa zina concentration kubwa sana, yani umakini mkubwa sana wa ulinzi, ni mechi ya Simba na Yanga. Sasa Yanga wanapokufunga wanafunga magoli matatu ya aina tofauti tofauti, ni kwamba tayari wana mtaji wa kufunga magoli ya aina tofauti tofauti, kwa sababu kama Simba watakuwa na mpango madhubuti wa kuwaziba Yanga kwenye open play football kutokea nyuma kwa kuweza kuwa place, kutowapa wakati mrahisi kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto ama pengine Baka uwezo wa kupiga pass kutokea nyuma, inaweza ka opt kutumia set pieces ambako tumeona Aziz Ki akifunga. Utakumbuka kwenye mechi ya 1-1 alifunga kwenye mkwaju wa set pieces akimfunga Aishi Manula.
Aishi Manula.
Kama pia golikipa wa Simba atakuwa na uwezo mkubwa wa kucheza hii mikwaju ya hii set pieces, ama pia na safu ya ulinzi wataweza kucheza hii set pieces, basi Yanga pia wanaweza ku opt mpango mwingine wa kuwapula Simba haraka kwenye maeneo yao ya zone yao na kwenda kuwashambulia kwa counter attack. Kwa hivyo ni namna ambavyo Gamondi ameonyesha anamtaja kiasi gani wa kutengeneza magoli, na kitu kikubwa ambacho huwa ni changamoto kwa makocha wengi ni kutengeneza mipango tofauti tofauti ya utengenezaji wa magoli. Kuna timu ambazo zinategemea tu cross. Kuna timu ambazo zinategemea counter attack. Kuna timu ambazo zinategemea mipira iliyokufa. Sasa kama Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo mkubwa kama huu wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC ambayo ilikuwa bora sana, wameweza kufunga magoli matatu aina tofauti, inampa mwalimu urahisi wa kujua kwamba Simba tukawashambulie kwa namna ipi. Kama tutuzidi hapa tutakuja hapa, na kama kuzidi plan B tutatumia plan C. Kwa hiyo ni funzo ambalo Yanga wamelionyesha kwamba wanaweza kufunga magoli ya aina tofauti tofauti kuelekea kwenye mchezo wa Simba.
Maana yake ni kwamba okay, maana yake ni kwamba wana aina zaidi ya mbili za kuweza kushambulia na kuhakikisha kwamba wanapata magoli.
Yeah.
Nirejea kwenye aina moja ya mashambulizi ambayo Yanga walifanya na ikazalisha goli la pili. Shambulizi ama free kick ambayo alipiga Stephane Aziz Ki. Michael Fideli, tumeshuhudia hivi karibuni makipa wengi wamekuwa wakiteswa na aina ya upigaji ambao wanapiga Stephane Aziz Ki katika ile mipira ya kutenga. Pengine katika takwimu ambazo si rasmi anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji wazuri kwa sasa ambao wanafunga magoli ya free kick katika ligi yetu mpaka sasa hivi. Stephane Aziz Ki anaenda kukutana na timu ambayo siku za karibuni imekuwa bado inajitafuta kwenye eneo la mlinda mlango baada ya Aishi Manula kuwa pembeni. Ayub Lakred pamoja na Ali Salim wamekuwa wakikaa katika lile eneo, lakini yupo pia Hussein Abel ambaye alitoka KMC na kujiunga na Simba. Katika hilo eneo, endapo njia hii itaamuliwa kutumiwa na Young Africans kuhakikisha kwamba Wanatafuta magoli ambayo yana mfanano huo. Inawezekana vipi kwa Simba kuto kuruhusu makosa katika eneo la karibu na goli lao?
Nikimnukuu alikuwa ni kocha wa JKT Tanzania bila shaka, kwenye mechi ambayo walifungwa pale Azam Complex 5.
Malala 50.
Alisema baada ya mchezo kwamba aliwaambia wachezaji wake kwamba wasiende kufanya makosa nje ya eneo la 18. Aliwaambia hivyo akifahamu fika kwamba wana mchezaji ambaye ana ubora mkubwa kwenye kutumia mipira iliyokufa kwa maana ya set pieces. Lakini sivyo bahati, kuna nyakati unalazimika kufanya makosa kwa sababu umezidiwa pengine na amekutangulia, kwa hiyo unalazimika kufanya madhambi. Lakini ukishafanya madhambi, mnakwendaje sasa kuweza kuclear hilo kosa ambalo mmelifanya kwa maana ya kulinda? Sasa hapo inapokuja ni namna ambavyo mtapanga ukuta wenu vizuri, ni ubora wa mlinda mlango ni wa kiasi gani kwenye kwenda kucheza mipira kama hiyo, kwa sababu tumekuwa tukiona kuna baadhi ya mipira ambayo Aziz Ki amekuwa akiipiga imekuwa ikidunda mbele kidogo.
Mbele ya kipa.
Kwa ni bila shaka kwangu mimi sasa kuelekea mchezo huu, kwa sababu hajafunga mara moja wala mara mbili, amekuwa akifunga hivyo mara kadhaa tangu msimu uliopita. Uongozi wa Simba, benchi la ufundi la Simba chini ya Robertinho watakuwa wanafahamu kuelekea mchezo huu na wamefanyia mazoezi, na ikizingatiwa kwamba Simba ni miongoni mwa timu zenye idadi nzuri ya magolikipa, lakini nafikiri bado tu hawajaamini kuweza kuwapa baadhi ya walinda mlango nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Amekuwa akizungumzwa Ayub, ni kweli alifanya makosa ambayo kila mlinda mlango alikuwa akifanya. Andrew Onana amefanya makosa mengi sana, lakini kwenye mechi ya jana ya Man United ulikuwa unasema oh, what a goalkeeper, ndio yeye ambaye alikuwa anawanusuru jana. Kwa hiyo makosa yapo, anakosea, lakini mnaendeleaje kumjenga ili aweze kuwa fiti? Sasa kuelekea mchezo huu, Simba wanapaswa kwanza kuhakikisha kwamba hawaruhusu makosa nje ya eneo lao la 18. Inawezekana kwa kuhakikisha kwamba hawaachi nafasi kubwa kwenye maeneo ya set pieces na hilo kama wanafanya hivyo, maana yake wahakikishe kwamba walinzi wao wa pembeni hawaendi juu sana muda mwingi, wakati ambao tumekuwa tukishuhudia kwenye magoli mengi ambayo wamefungwa, Mohamed Hussein anakuwa amesogea juu. Mathalan kwenye mechi ya Al Ahly hapa nyumbani kuna mabao kama mawili yalikoswa kipindi cha awali kutokana yeye hakuwepo, akaja kufungwa vivyo hivyo upande wa Shomari hakuwepo. Kwa hiyo Aziz Ki, Pacome pamoja na Max Nzengeli ni wachezaji ambao wako flexible sana kucheza kwenye hizo half space, kwa hiyo wanapaswa kufanya jambo.
Sawa. Sawa Michael, na nirudi kwa Charles Abel kuhusiana na mchezo huu wa Azam dhidi ya Yanga. Siku chache kabla ya kucheza dhidi ya Singida Big Stars alafu acheze dhidi ya Simba, Yanga inaruhusu magoli mawili dhidi ya Azam FC, magoli ambayo mengine yalitokana na juhudi binafsi. Ukichukulia kwa mfano hili goli ambalo Azam walisawazisha kupitia kwa Jibril Sillah, unaona jinsi ambavyo alitengeneza nafasi hiyo peke yake na akaja kupata nafasi ya kufunga goli gumu. Tunaweza tukasema ni katika nafasi ngumu ambayo amefunga. Si kawaida kumuona Djigui Diarra akiteseka katika mipira ya aina hiyo. Katika engo ile ile ambayo aliruka ama alienda, ndio engo ambayo mpira umeenda. Tuzungumze magoli mawili haya ambayo yalipatikana kwenye mechi dhidi ya Azam. Kipi ambacho kilipelekea Azam kuweza kuziona nyavu za Yanga mara mbili? Ni makosa gani ambayo Yanga waliyofanya ambayo yaligharimu timu kupata kuweza kufunga magoli mawili?
Ukiangalia bao la kwanza ambalo Yanga waliruhusu ni matokeo ya baadhi ya wachezaji kutokuwa katika nafasi zao sahihi na reaction yao baada ya mpira kuwa upande wa wapinzani, kwa sababu ukiangalia Lusajo Mwaikenda anapora mpira, ana drive, anaingia karibu na box lao, anapigana 1-2 na mtu mpaka inamkuta Jibril, inamkuta Sillah. Hakukuwa na kwanza na namba kubwa ya wachezaji wa Yanga katika eneo lao la ulinzi, lakini hata namna ambavyo walikwenda kumark pasi inaanzishwa, mtazame Lusajo alipo. Wakati Lusajo anaondoka, Maana yake unategemea kuona wachezaji wa Yanga wamekaa katika maeneo
Ambaye kikawaida Lusajo alikuja kuongeza nafasi, yani alikuja kuongeza idadi ya washambuliaji huku mbele.
Yes, of course. Lakini mtazame Sila alikuwa nani amemmark, lakini bado Sila alikuwa na uwezo hata kutoa pasi kwa mtu mwingine ambaye alikuwa yuko free. Kwa hiyo nadhani ni shida kulikuwa kwenye upande wa kulinda nafasi, kwa sababu kama unavyoamua kujilinda ni either utengeneze mazingira ambayo mchezaji aliye katika hatari mpira usimkute, au kama mpira umeshamkuta utengeneze mazingira ambayo yatampa yeye ugumu kulisogelea lango na kushuti. Lakini kwa Yanga kufanya hivyo. Lakini ukija kwenye goli la pili, I think ni mistake za kawaida ambazo binafsi Bakari Mwamnyeto alikuwa ameshazidiwa. Ujanja trick hii tunaita ni technicality ya mchezaji ambayo mara nyingi sana mchezaji ambaye anakuwa na mpira anapoingia kwenye boksi inawapa wakati mgumu, sio tu Bakari Mwamnyeto bali mabeki wengi hata huko Europe. Na ukiangalia maana yake kuna watu ambao walitakiwa wamsaidie Mwamnyeto katika utimizaji wa jukumu, lakini hawakuwa katika maeneo sahihi.
Ameonekana Ibrahim Bacca ni mzuri sana kwa 1v1 zaidi ya Mwamnyeto ama Job pindi pia wanapokuwa anakutana na kitu kama hicho. Huu ni udhaifu ambao pia tunaweza tukasema unaweza ukaigharimu Yanga kama Mwamnyeto atashindwa kufanyia makosa haya ambayo yanatokea kwenye safu ya ushambuliaji ya ulinzi.
Mangasole, situation ya 1v1 sio Mwamnyeto tu. Yaani wapo mabeki ambao wanasifika kwenye kukabiliana na 1v1, lakini idadi kubwa, na ndio maana mabeki kama hao wanakuwa ni exception.
Ndio.
Yaani story yao inakuwa ni kubwa, wanazungumzwa sana. Na mfano mmoja ni nani huyu mchezaji wa Manchester United?
Nani?
Tena ni Ali Magoa.
No, huyo Wan Bissaka.
Wan Bissaka.
Ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kuzidhibiti 1v1, lakini madefender wengi wanapata wakati mgumu hasa kwenye kudhibiti 1v1.
Yeah, Aaron.
Kwa hiyo situation kama hizi Bacca ni mzuri sana kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye mara nyingi si rahisi kushawishika na mwili wa mchezaji. Unajua situation ya 1v1 ina maeneo mawili ambayo mara nyingine inawapa tabu. Kuna mchezaji ambaye sio mzuri sana katika kuchezea mpira, lakini ni mzuri sana katika kuchezesha mwili.
Sawa, asante sana Charles Abel, lakini pia asante sana Leonard Musikula pamoja na wengine wote ambao wamehakikisha kwamba hiki kitu unakielewa vizuri, akiwemo Michael pamoja na Leonard. Naam, sasa tunaenda kutazama mchezo mwingine ambao ulikutanisha Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga Africa kupata ushindi wa magoli 2-0, magoli yote akifungwa kipindi cha kwanza na Maxi Mpia Nzengeli ambaye aliyaweka kambani. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa wananchi pia. Twende tukaangalie aina ya magoli ambayo yalifungwa, lakini pia wachambuzi hapa watatujibu aina ya magoli yaliyofungwa, je, yanafanana na yale ambayo Azam aliteseka nayo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa? Leonard Msukula, magoli ambayo alifunga Max Nzengeli, baadaye watu walitegemea kwamba wataona mvua ya magoli kwenye mechi hiyo, lakini kumbe sherehe yote iliisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wamerudi, hakuna kilichoendelea, matokeo yakabaki vile vile 2-2. Kitu gani ambacho kilikosewa na safu ya ulinzi hasa Singida Big Stars? Kwenye goli la kwanza Max Nzengeli anafunga kwa kichwa. Kwenye goli la pili Max Nzengeli anapigwa mkwaju nje ya 18 na kipa Benedict Haule anashindwa kung'amua wapi mpira umeenda.
Kuna mambo mawili ambayo tunayapata kwenye klabu ya Yanga. Jambo la kwanza tukimtarget Max Nzengeli mfungaji magoli mawili ya Yanga. Ukiona anafunga goli kwa kichwa, huwa afungi goli akiwa kwenye nafasi. Huwa anafunga goli kutoka kwenye eneo fulani anakuja kwenye nafasi kumalizia. Sio mtu ambaye utampigia cross atamalizia kwa kwenye nafasi kama target man. Goli la kwanza anafunga Singida akiwa anatokea pembeni kidogo ya box anaingia ndani, wakati ambao mabeki wa Singida Big Stars wamemfanyia marking Konkon na Fizz. Na ndio ilikuwa ni mtego wa Miguel Gamondi. Kuna watu waliuliza kwa nini Miguel kamwanzisha Hafiz Konkoni. Alikuwa anatambua hate ya mabeki wa Singida Big Stars. Akaamua kwenda kumweka Hafiz Konkoni, kisha atoe nafasi kwa Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki ama Pacome, watakuwa na vizi space ambazo zitakuwa zinaachwa kutokana na mabeki wawili kumaki Hafiz Konkoni. Inapigwa cross kwenye upande wa kulia ambako kwanza unaweza kuangalia namna ambavyo ubunifu mkubwa wa cross ambayo anaipiga yao yao, pana shaka inaingia kwenye nafasi ambayo mabeki wote wawili wa Singida
Walikuwa hawawazi kuhusiana na Max.
hawawazi kuhusiana na Max. Na Max ametoka kwenye nyuma ya mgongo wa watu. Na ukiangalia hata nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza nyingi ni namna tu ambavyo Yanga walikuwa tayari washajua namna gani ya kwenda kuliattack lango la Singida Big Stars.
Unaona mtego huo wa Hafiz Konkoni unaweza ukaendelea siku ya dabi?
Ya, unajua mimi binafsi lazima tumpongeze Miguel Gamondi. Kwa nini nikwambia tumpongeze? Ametambua kipi ambacho Yanga kiliwafanya wawe bora msimu uliopita na kama hakipo hivi sasa nini ambacho kitawafanya wawe bora zaidi.
Kwa baada ya kutambua kwamba hakuna target man, hakuna center man kama Fiston Mayele, lazima nitumie ama au viungo washambuliaji watatu ambao sasa hivi naweza kusema ndio utatu mtakatifu mkubwa Tanzania, kwa maana ya Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Sasa hawa watu kwa jinsi kuwakaba wanatakiwa uwe na mpango madhubuti sana. Nafikiri ukija kule kuangalia hata magoli ambayo amekuwa akiyafunga Max, utaona jinsi gani ambavyo amekuwa anatoka kwenye eneo anaingia kwenye eneo. Kwa hivyo mimi binafsi naweza nikasema ni jinsi gani tu ambavyo Yanga wameweza kutengeneza mpango mzuri wa kwenda kuvizia hayo maeneo na ameenda kutumiwa. Kwa hiyo mimi naona hata mchezo unaokuja bado kama Simba wataweza kungamua hivi ambavyo Yanga wanakuwa kivionyesha kwenye mechi kuweza kuattack au kuwabana hawa third man run ambao wanakimbia wakiwa hawana mpira, itakuwa ni kazi kubwa sana.
Sawa. Michael Fideli, mchezo ambao Yanga walicheza dhidi ya Azam waliondoka wakiwa wamefungwa magoli mawili, lakini kwenye huu mchezo dhidi ya Singida Big Stars walipata clean sheet. Singida haikutosha kuweza kuifungua ngome ya Yanga katika mchezo huo.
Yeah, tunaizungumzia Singida ambayo kwa kiwango kikubwa imekuwa butu kwenye safu ya ushambuliaji. Msimu huu ukiniambia ni mechi gani ambayo Singida wamefunga at least magoli mawili ni ile mechi na Namungo bila shaka. Mechi nyingine ambayo wameshinda ilikuwa na Mtibwa ambao walifunga bao moja. Lakini the rest wametoa sare na Tanzania Prison. Maana yake hii inakupa picha hata kwenye mechi za ngao hawakufanya vizuri sana safu yao ya shambuliaji, licha ya kwamba wana idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo hilo, lakini wamekuwa hawafungi. Naweza kusema quality bado imekuwa tatizo kwao. Kwa hiyo kwa Yanga ukijumlisha ubora ambao wao wamekuwa nao kwenye safu ya ulinzi, ukaja kujumlisha mapungufu ya Singida Big Stars kwenye eneo la kushambulia, basi wao kuweza kupata clean sheet ilikuwa dhahiri, ilikuwa
Ni rahisi kiasi gani kuifungua ngome ya ulinzi ya Young Africans kuanzia kwenye kiungo mkabaji mpaka kwenye mabeki?
Safu ya ulinzi ya Yanga asilimia kubwa wanapokuwa wanashambulia kwa mfano wanabaki na watu watatu. Watatu kama wanacheza na back three kwa maana ya Baka, Mwamnyeto pamoja na Job.
Mwamnyeto na Job.
Kwao ni fursa kwenye quick transition kuweza kupitia pembeni, kwa sababu hao watu watatu analazimika either kama mmoja na stretch kwenda pembeni, lazima kuna nafasi kubwa ambayo inapatikana kutoka mlinzi mmoja kwenda mlinzi mwingine. Kwa hiyo ndo fursa kwa watu ambao wana speed, ambao wanaweza kusprinti kwa kasi kwenye maeneo hayo wakaweza kuyatumia kwa vyema kabisa. Although Khalid Aucho amekuwa mzuri sana kwenye kuhakikisha kwamba anarudi nyuma wakati ambapo timu inakuwa inashambulia, anarudi nyuma kuja kusaidizana na walinzi ili kutoacha gap kubwa, lakini bado inawezekana kama unakuwa na wachezaji ambao wana kasi kuweza kutumia hizo nafasi za pembeni wakati ambao walinzi wa pembeni wamesogea juu kwenda kuongeza namba, kwa sababu ndivyo ambavyo Yanga wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Sawa, Charles, mchezo wa pili Yanga wanafungwa magoli mawili. Yaani wanaondoka uwanjani wakiwa wamefungwa magoli mawili Ihefu, lakini Azam pia wakiwafunga magoli mawili. Siku hiyo Djigui Diarra alikuwa katika kibarua kigumu sana. Wanaenda kucheza mchezo unaofuata dhidi ya timu ambayo pia ina watu wazuri sana kutumia hizo nafasi. Tukiuangalia huu mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao ulimalizika na Yanga kutopata kupata clean sheet, ni mchezo ambao Yanga hawakukutana na mikiki mikiki yoyote ambayo iliwashtua.
Yeah, of course kwa asilimia kubwa ni kwamba Yanga ni Singida kuipa changamoto kubwa Yanga. Kwanza Singida wanaingia katika mchezo huu walikuwa wana lack baadhi ya wachezaji kutokana na changamoto ambazo uongozi ulizijibia. Lakini ukiangalia hata quality wise wanaingia katika mchezo ule Singida ni katika walikuwa bado hawaja regain form yao ya ambayo tumeizoea msimu uliopita.
Yeah.
Takwimu alizitoa hapo Michael kwamba wameshinda mechi moja, wameshindana na Namungo ugenini. Kwa hiyo na Mtibwa pia ugenini.
Mtibwa pia mechi mbili.
Na hiyo mechi dhidi ya Namungo nadhani ndio mechi ambayo Singida tu walicheza vizuri yani, lakini ukirelate na mechi zingine zote zilizopita msimu huu hawakuwa na kiwango bora.
Yeah.
Sasa mechi ya dabi inakuwa ni tofauti Mangasole. Kwa maana mchezaji anaandaliwa zaidi ya ubora wa kimbinu. Kuna hadi namna gani anaweza akahandle pressure ya ligi, ya mechi na mashabiki wake kwa kiujumla. Kwa hiyo na Yanga wameonyesha sign kwamba Ya kucomeback, yani baada ya kufanya makosa fulani. Ni nadra sana kuona Yanga wanakuwa na mwendelezo wa ufanyaji wa hayo makosa.
Sawa Charles, Kwa umahiri ambao Simba wanao, kikosi cha Simba, wachezaji wengi wako vizuri sana kwenye kutumia nafasi ambazo zinaweza zikatengenezwa.
Yes.
Umahiri ambao wanao, wametoka kucheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao Simba walienda kupata goli pale Cairo, lakini hapa Dar es Salaam pia walipata goli. Wana nafasi Simba ya kutengeneza magoli kupitia safu ya ulinzi ya Yanga endapo kama itakuwa katika misukosuko ya kupigwa pressure na washambuliaji.
Unajua pressure inakuja kwamba yani nafasi ya Simba kupata mabao ipo. Yani kama safu ya ulinzi ya Yanga itashindwa kuwa katika nidhamu, lakini tukumbuke kwamba swala la kujilinda Mwangasole sio swala la unit moja kwenye timu kwa maana ya mabeki tu, lakini swala yani ni shape ya timu nzima unavyojilinda.
Ni timu nzima.
Sasa namna ambavyo Yanga watakuwa bora katika namna ya kujilinda kwa timu nzima ina nafasi kubwa ya kudecide kwa upande wa Simba kwamba wanaweza wakapata ushindi au la. Lakini tukumbuke pia wakati mwingine mabao hayafungwi tu kwa sababu ya lakini quality sasa ndio inapokuja kuamua.
Sawa, nipo na Charles Abel, lakini mwingine ambaye yuko hapa ni Michael Fidel pamoja na Leonard Msukila. Wote hawa tunatazama kuelekea wiki ya dabi ambapo Simba inaenda kucheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tukiwa tukiangalia mechi mbili mbili za kila timu baada ya ama kabla ya kuelekea kwenye dabi. Yanga ikicheza dhidi ya Azam 2-3-2, lakini ikicheza tena dhidi ya Singida Big Stars, na Simba ikicheza dhidi ya Ihefu, lakini mchezo mwingine ikicheza dhidi ya Al Ahly na ikaweza kuwa na neema nzuri sana ya kutumia uwanja wa nyumbani. Sasa tunaelekea mapumziko, tukirejea bado tutaangalia dakika 90. Na bado unaendelea kuifuatilia dakika 90 ya Azam TV na tuko moja kwa moja kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unakitarajia hapa kwenye kipindi cha dakika 90. Mimi ni Mangasore, nipo na Charles Abel pamoja na Michael Fideli, bila kumsahau Leonard Musukila, tukiangalia taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye wiki ya dabi, Simba dhidi ya Young Africans. Wakati tunaelekea mapumziko, Charles Abel alikuwa akizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Simba inaweza kutumia nafasi ambazo Young Africans itaweza kuziacha wazi kuweza kuandika magoli. Lakini tulitazama Simba ambayo ilicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2, lakini nilivyofika kule Cairo na yenyewe iliweza kupokea kipigo pia cha magoli, ilipokea kipigo cha magoli mawili, ilikuwa ni sare ya goli
Sare 1-1.
Sare 1-1.
1-1. Hivyo katika aggregate Al Ahly akaweza kunufaika na matokeo hayo.
Magoli ya ugenini.
Sasa turejee hapa tuzungumze Charles kuhusiana na jinsi ambavyo Simba inaweza ikafunga, inaweza ikafungwa. Nirejee kinyuma kidogo kwenye mchezo ambao ulicheza Morogoro pale dhidi ya Mtibwa. Simba walipata magoli ya haraka, lakini Mtibwa naye akaweza akapata magoli pia ya haraka, akaweza kurudisha magoli 2-2, lakini Simba ikashinda katika mchezo ule, ila iliruhusu magoli mengi. Tukishuhudia mchezo ambao alicheza hapa Benjamin Mkapa, Al Ahly dhidi ya Simba, hivyo hivyo 2-2, lakini ilivyoenda Cairo kapata goli, lakini hakumaliza muda akarudishiwa goli lake hilo ambalo alikuwa amelifunga. Hii Simba ambayo tunaizungumza inayoelekea kwenye dabi, kwenye michezo ambayo amecheza hivi karibuni, imeonekana ni nyepesi sana kuruhusu magoli kuweza kutikisa katika nyavu zake. Wana mabeki ambao wanazungumzwa kwamba ni wazuri kwa sasa, Enoch Inonga Baka, lakini Shefondo Malone. Kipi ambacho kinaisibu safu ya ushambuliaji ya Simba ama timu nzima ya Simba kuweza kuruhusu magoli kiasi hicho?
Mwanzoni ndio maana nilisema kwamba kujilinda ni kazi ya timu nzima. Sio jukumu la Enoch Inonga wala sio jukumu la Sheikh Maron au Shomari Kapombe au Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa sababu Mangasole mpira wa kisasa unachezwa zaidi katika mahesabu.
Hii ni mechi dhidi ya Ihefu na goli hili linafungwa Ali Salim baada ya kucheza mpira ambao ulipigwa langoni, mabeki ama wachezaji wakashindwa kuondoa katika hatari na mpira ukaingia nyavuni.
Yes, mechi dhidi ya Ihefu.
Tuendelee Charles.
Ndio maana nikasema kwamba mpira sio jukumu la mtu mmoja au watu wawili. Ni jukumu la timu nzima, kwamba tunapopoteza mpira Tunatakiwa tusimame tufanye vitu gani vya msingi ndani ya uwanja. Tunatengeneza vipi ugumu kwa mpinzani kulisogelea au kulifunga bao letu kwa urahisi. Sasa ukiangalia Simba, shida yao sio zaidi mabeki wa kati. Simba wana shida ya mfumo mzima wa kujilinda. Kwa sababu wanapokuwa hawana mpira ni wachezaji wachache ndani ya uwanja ambao unaona wanajaribu kutengeneza ugumu kwa mpinzani ili asifanye maamuzi aweze akaiathiri timu. Lakini unakuta kundi kubwa la wachezaji wa Simba halitimizi majukumu yao. Sasa kwa mfano ukitazama hili bao, golikipa ameshatimiza wajibu wake, anatema mpira, lakini mwisho wa siku mtu ambaye mwanzoni ukuta wake ulikuwa unamlinda, wachezaji walikuwa wanamchunga, wanamwacha akiwa free. Lakini ukiondoa hiyo, kuna matukio ambayo yanatokea, Simba inakwenda kushambulia, inapoteza mpira, wachezaji wa mbele ambao tunategemea wawe walinzi wa kwanza kuhakikisha ule mpira tena tunaurudisha kwenye maya yetu, unaona hawajishughulishi, yani hawataki kuingia. Kwa hiyo mwalimu ana siku 3 au 4 za kuelekea kwenye mechi ya dabi. Nadhani kitu kingine ambacho kinamwangusha Simba au kinaiangusha Simba ni approach ambayo mwalimu anapenda kuitumia, kwa sababu mwalimu Robertinho ameshajitanabaisha kwamba yeye ni mtu ambaye anataka timu yake ifunge. Timu yake haiogopi kushambulia against yoyote. Sasa na ndio maana sio jambo la kushangaza kuona katika mchezo mmoja anaanza na watu hata 4 hadi 5 ambao kiasili ni washambuliaji. Sasa athari ya hii ni kitu gani, Mangasole?
Ndio.
Athari yake ni kwamba unaposhambulia unatengeneza pia mazingira makubwa ya kufanya nini?
Yawe kushambuliwa.
Kushambuliwa. Kwa sababu anasema muda mbaya ambao wewe muda mbaya ambao unaweza ukaruhusu bao ni pale muda ambao unaenda kusaka bao.
Ndio.
Na ndio maana unaona sasa Simba kwa mfano changamoto hii imekuwa inawasumbua. Na ukiangalia aina mabao ambao wanafungwa ni mabao yanaondokana na unakuta namba ya watu haiko sahihi ndani ya eneo la Simba, lakini hata wale ambao wako ndani ya hilo eneo ni watu ambao hawatimizi majukumu yao katika kuhakikisha opponent apati bao.
Na kwa kuongezea hapo, tumeliona ile goli na Ihefu ilikuwa ni rebound ambao goalkeeper ameshacheza. Sio goli la kwanza. Ukirejea goli ambalo alifungwa na Singida Big Stars liko vile vile, ni goalkeeper amecheza, Kaseke amekuja kumalizia baada ya pasi kupigwa na Duke Abuya
Lakini pia hata walipocheza na Al Ahly, yes, ni mazingira yale yale ya kufanana,
na Elahari Kahraba pia. Kwa hiyo pia inaonyesha kwamba kuna shida kwenye kucheza mipira ya pili, na hicho ndicho kinachozungumzwa hapa. Wakati mwingine namba inakuwa sio sahihi. Kwa mfano ili goli ambalo la Ihefu, Mohamed Hussein alikuwa nyuma ya Ismail Mgunda. Ismail yuwe pale, Mohamed yuko nyuma. Mpira akiachia kidogo utaona, unaona Mohamed Hussein hashtuki kabisa. Ismail Mgunda yuko mbele yake, kitu ambacho sio sahihi kabisa.
kwamba kuna mtu anatakiwa afanyiwe marking.
Hadi wakati ambapo mpira umepigwa rebound ndo anashtuka. Ni kitu gani? Tayari wakati unashtuka mtu ameshafunga, mnaenda kati. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo Simba wako nalo, sio kwenye mechi moja wala mechi.
Ni aina ya goli ambalo pia Mohamed Hussein alishuhudia wakati Mateo Anton akifunga goli la kwanza la Mtibwa kwenye uwanja wa Manungu. Ilikuwa ni aina hiyo hiyo ya goli, na Mohamed Hussein pia hivyo hivyo katika nafasi hiyo hiyo aliyokuwepo alishindwa kufanya chochote kwa Mateo Anton. Kwa maana hiyo tunakubaliana kwamba eneo la ulinzi la Simba lina makosa ambayo yanaweza akailazimu timu kupata goli, timu pinzani.
Makosa yapo mengi, na kama tumezungumza kwamba kulinda ulinzi ni sanaa ambayo inahusisha timu nzima. Mchezaji wa kwanza ambaye yuko karibu sana na mwenye mpira kwa maana ya ball carrier, huyo ndo mlinzi. Haimaanishi kwamba ni Jean Baleke kwamba yeye ni mshambuliaji. The moment anapopoteza mpira anageuka majukumu kutoka kuwa mshambuliaji kuwa mlinzi. Kwa kawaida anapaswa kuanza kusprint yeye kwenda kuzuia, huku wenzake wakija nyuma yake kuja kutengeneza cover pamoja na balance. Na katika michezo ambayo wamecheza mechi 10, mechi 8 wameruhusu bao, mechi 8 katika 10 margin.
Wametoa clean sheet dhidi ya Dodoma Jiji, wametoa clean sheet dhidi ya Coastal Union pekee katika michezo ambayo alicheza.
Dodoma Jiji na Coastal peke yake.
Leonard Mskwila, hebu tusaidie. Wakati Simba imepata goli dhidi ya Al Ahly, ilikuwa ni muda ambao sasa Simba waliamua kujaribu tena kutafuta goli lingine, lakini ilikuwa wamechelewa sana kwa sababu Al Ahly na wenyewe walitumia muda huo kupata goli. Imekuwa ikionekana ikicheza dhidi ya timu kubwa. Wakati huu ambao Simba imepata goli, ni rahisi sana pia wao kufungika. Wanakosea nini katika kuhakikisha kwamba tumepata goli, tunahitaji tutulie, tulinde goli letu na maisha mengine yaendelee katika dakika 90?
Al Ahly anakuja kupata goli la kusawazisha katika mazingira tofauti. Simba walikuja na mpango wa back four kipindi cha kwanza mpaka dakika almost ya 60 70 wakiwa na back four.
Baada ya goli
Baada ya kufunga goli wakabadilika.
wakabadilika.
Sasa imagine Al Ahly alishindwa kuifunga Simba wakiwa na back four. Alafu kaja kuifunga Simba kwa dakika chache wakiwa na back five. Sio, umeelewa? Na masenta back watatu wakati Chefono Malone yupo back, Enoki Inonga yupo na Kennedy Juma.
Yuko Inonga pamoja na Kennedy Juma.
Alafu na Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, mabeki watano. Sasa utajiuliza Al Ahly walipita njia zipi?
Kwa goli hili unaona jinsi ambavyo Simba wamejipanga.
Ndio uone mabeki watano wako pale.
Unaona yule ni Mohamed Hussein ambaye yupo anaingia kwenye box sasa, ambaye imekuwa ni kawaida yeye kumuona akiwa wa mwisho katika eneo la marking.
Uone Hussein yupo kule mwisho. Ya haya sasa. Aha. Sasa hiyo ndio mstari ambao Simba alikuwa ameenda kutengeneza, mstari wa watu watano. Sasa mimi ukija kuniuliza changamoto kubwa safu ya ulinzi ya Simba iko wapi? Siku zote yes, utabaki kumzungumzia Mohamed Hussein, utabaki kumzungumzia Shomari Kapombe kama watu ambao wamekuwa wakiwazungumzia kwamba wamekuwa wakiacha nafasi kwenye majukumu yao.
Majukumu yao wameenda kuyafanya zaidi mbele.
Sasa hebu tuangalie upande mwingine. Hivi ni kweli Simba Sport Club wana viungo wakabaji halisia wanaochezesha? Kama wapo wanafanya kazi mama kama viungo wakabaji, beki kiungo mkabaji yote unatakiwa kumsifia akiwa na mpira Mangasole. Fabrizio Ngoma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly alisifiwa zaidi kupiga pasi kuipeleka timu juu. Lakini kafanya interception ngapi? Kafanya blocking ngapi? Kafanya aerial ball ngapi? Kafanya ground duel ngapi? Kama wewe ni kiungo mkabaji. Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, hizi kazi zako mama za kiungo mkabaji unazifanya ngapi? Kuliko kuanza kumfisia kiungo mkabaji akiwa na mpira akipiga pasi. Kazi yake mama yeye kwanza ni kukaba. Kazi yake mama kwanza yeye ni kuskani wapi kuna nafasi. Sasa ile goli la Al Ahly, mwangalie Fabrizio Ngoma yuko nyuma. Mtafute alikuwa anacheza Sadio Kanouté yuko wapi? Kwa viungo kabaji wa Simba watu wanawasifia wakiwa na mpira tu. Lakini kazi yao mama, nishasema siku moja hapa.
Ni maeneo ambayo walitakiwa wawepo wakati shambulizi hili linaendelea, kama tunaweza tukaliona goli mara nyingine.
Yaani tunakumbuka goli la Power Dynamo. Unakumbuka goli la Power Dynamo uwanja wa Chamazi, alipiga mbali. Anataka kuwepo pale wa kwanza nani kama sio kiungo mkabaji? Na nataka kuonyesha kitu kimoja. Nilizungumza kuhusiana na kuwa na double pivot wawili, ma center midfielder wawili. Mmoja wakati timu inakaba lazima atakava maeneo ya pembeni. Lazima drift kwenye wide, angalie wapi ambako kuna nafasi, wapi kuna upenyo. Mmoja lazima akave nani masenta back wake, si ndio? Sasa angalia magoli ambayo Simba amekuwa ambao akiwa anafungwa. Angalia jinsi ambavyo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wanavyokuwa wanakosa backup ya viungo hao wakabaji. Kabla ya kuangalia hawa wawili wanavyokuwa wanapanda, lazima pia muangalie hawa wanafanya kazi gani. Kwa mimi kuja kuniuliza, yes, kuna asilimia za Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kuacha nafasi, ndio. Lakini kuna asilimia kubwa za viungo wakabaji wa Simba ambao wanasifiwa wakiwa na mpira, wanasifiwa kwenda kushambulia, wakishindwa kufanya kazi yao mama ya kufanya kazi.
Nisikie kwa Charles Abel, ni kweli viungo wakabaji wa Simba ama wale ambao wanachukua majukumu ya kucheza pale katika eneo la viungo wanakuwa ni sehemu ya watu ambao wanagharimu timu pindi inapokuwa inashambuliwa na msaada wao hautoki kama ambavyo tunatarajia tuone?
Unajua Mangasole, katika mpira wa miguu kuna yani unapofanya kosa moja kuna wakati haliwezi likakugharimu wewe peke yako, na kugharimu hadi wengine. Sasa umezungumzia kwamba viungo eneo la kiungo wa ulinzi kwamba Simba inaonekana ina shida. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nadhani kama ambavyo nilisema mwanzoni kwamba Simba ina shida kubwa ya kimfumo. Ukishakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao hawajihangaishi wakati timu inayotafuta mpira, maana yake unatengeneza overload katika eneo lako la kiungo au eneo ambalo Waarabu au wapinzani wataamua kupita. Sasa ukishatengeneza overload, maana yake unamweka katika wakati mgumu mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo, aidha awe mmoja au wawili, kwa sababu tayari anakuwa na jukumu. Ukitazama kwa mfano, let's say Ahly ni timu ambayo wachezaji wake wa pembeni wana kawaida ya kukata kuingia ndani. Maana yake wanapokata kuingia ndani, maana yake wanakuongezea wewe namba ya watu katikati na wanakuwa ni wengi, au wanapokwenda kushambulia, maana yake wanakwenda kushambulia kwa namba kubwa.
Wanakuwa wengi.
Kwa hiyo automatically kama wao wanashambulia kwa namba kubwa au wana dominate eneo la katikati, wanatawala eneo la katikati kwa ukubwa wake au kwa namba kubwa, kitakachofuata ni nini? Kitakachofuata ni kwamba utawapa mzigo mzito viungo wako ambao uko nao. Na ndio maana leo hii anaweza akaonekana Fabrice Luamba Ngoma si aina ya kiungo ambaye labda kama anavyotaka ndugu yangu Leonard, kiungo wa shoka namba 6
Sijataka hivyo. Ninazungumzia katika yaani ndio.
ndio anayepangwa, lakini umeona. Lakini mwisho wa siku Watu ambao wanazunguka viungo. Yaani swala ndio maana nikasema kwa mfano swala la kuzuia. Mimi natamani sana kwa mfano kama kungekuwa kunatoka takwimu za ligi, bodi ya ligi inaweza ikatupa takwimu za timu ambayo let's say wachezaji wake wamefanya wamepola mipira mingi. Wame cover distance kubwa. Kwa maana gani? Ukiangalia ukishatengeneza mazingira ya wachezaji wawili au hata mmoja kutohusika na utafutaji wa mpira, maanake tayari ushampa advantage, faida yani ya namba mpinzani wako.
Homework ya Yanga ama homework ya Simba pia kabla ya dabi, Michael Fideli, iko wapi? Tunaangalia Simba na madhaifu yake hayo ya kimfumo kama ambavyo anasema Chazabel kwamba wamekuwa wana udhaifu kwenye mfumo wote wa timu, hasa pindi ambapo wanahitaji kurudisha mipira ambayo imeporwa. Homework ya Yanga wataifanya wapi ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanikiwa katika mchezo dhidi ya Simba?
Homework ya Yanga nafikiri ni namna gani sasa wataweza kutumia hizi kwa maana ya quick transition wakati ambapo Simba anashambulia. Tumeona hivyo kwenye mechi kadhaa kwamba Simba wanapopoteza mipira maeneo ya pembeni kunakuwa na nafasi nyingi ambazo Al Ahly walishindwa kuzitumia kipindi cha kwanza hapa Benjamin Mkapa, ndizo ambazo waliweza kuzitumia kula away wakifunga goli la kusawazisha. Ndizo ambazo zimetumiwa na Ihefu kuweza kupigwa cross ambayo ilipigwa na Jeremia Juma ikaja kwa hapana, ni
Nani?
Barua.
Haikupigwa, ilipigwa tu kama V pass.
alikuwa ni ilipigwa shuti ambalo mlinda mlango alienda kucheza, ambao kimsingi ilipita katikati kwenye eneo ambalo Mohamed Hussein alishindwa kwenda kukava kwenda kumdhibiti Ismail Mgunda ambaye alikwenda kupiga lile shuti. Kwa hiyo ni maeneo hayo ambayo Simba wamekuwa na madhaifu makubwa. Kwa hiyo kama Yanga wanakwenda kuhakikisha wanatumia vizuri nafasi hizo, basi wanaweza kupata matokeo mbele ya Simba.
Sawa, hayo yanazungumzwa na Michael Fideli, ni mmoja kati ya wachambuzi ambao pia wanaweza kukupatia ufafanuzi kuhusiana na michezo ama mpira wa miguu na ukaelewa kiufumo jinsi ambavyo timu zinaweza zikacheza na kupata matokeo mazuri ama kuweza kuondoa makosa yale ambayo yanaonekana kwa macho ya kawaida. Yale ambayo yanaonekana kwa macho ya kawaida, basi ndio maana unahitaji ufafanuzi kutoka kwa wachambuzi. Niko hapa na Chazabel, Michael Fideli pamoja na Leonard Msukila. Lakini tunaenda kuangalia taarifa nyingine ambazo zinahusu michezo mingine ya ligi kuu ambayo iliendelea, na moja kati ya mchezo ambao ulitolewa macho zaidi ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Namungo, mchezo ambao wakati Namungo inaenda kucheza mchezo huo ilikuwa haijapata alama tatu ama haijashinda mchezo wote kwa msimu 2023-2024 na lazima waweze kupata ushindi katika huo mchezo. Basi ilikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute, Namungo kweli wakapata matokeo mazuri na wakaondoka na alama tatu, magoli 3-1 dhidi ya Azam FC. Leonard Muskila, tutazame huu mchezo ambao pia ulishangaza watu baada ya Azam kutoka kwenye dabi, mchezo ambavyo alicheza aliperform vizuri sana walau kwa dakika chache. Azam ilifeli wapi kuweza kuidhibiti Namungo ambao walikuwa na njaa sana ya kupata alama tatu? Wametoka kumfukuza ama wametoka kuachana na Cedric Kaze, wanaolewa na Dennis Kitambi ambaye anajua mazingira ya Azam, anaijua sana Azam, akaweza kupatia wauaji wa kusini alama tatu za kwanza msimu huu.
Magoli yote yakitolewa kwenye maeneo ya pembeni kwa Azam FC, ikipigwa upande wa kulia, upande wa kushoto, maeneo yote haya mawili yaliweza kutengenezwa magoli kwa upande wa Namungo, na Manyanya akionekana kuwa mchezaji ambaye alikuwa ni hatari zaidi kwa upande wa Namungo. Lakini mechi ya Azam dhidi ya Namungo inatuletea ile topic ile ile kwamba kwa nini timu ikiwa na kocha mpya inapata matokeo. Ilikuwa hivyo kwa Zuberi Katwila akiwa na Mtibwa, ikaja kuwa hivyo wakati ambapo Namungo ikiwa ina mtu mwingine, yani ina Kitambi ya baada ya Cedric Kaze.
Na ikiwa na Mtibwa ina Dennis Kitambi. Azam pia wakati Molin anachukua majukumu,
Yeah, yes. Yani ilikuwa hivi, ni timu mbili ambazo zinacheza lakini kwa zina matamanio tofauti. Waliokuwa wameamka zaidi kwenye hii mechi ni Namungo.
walihitaji mechi kuliko Azam ambavyo walionekana.
Zaidi kuliko ambavyo Azam walifikiria. Kwa hivyo kitendo cha Namungo tu kuonekana kuamka zaidi kwenye mchezo. Sawa, kuamka kwa zaidi kwenye mchezo unaopata kwenye vitu vifuatavyo. Mpaka vitatu. Anaye win second ball zaidi ni nani? Sawa, eh? Anaye win zile 50-50 ni nani zaidi? Alafu anaonekana kuona kushambulia kwa kasi zaidi ni nani? Ndio utajua. Azam walianza hii mechi kwenye tempo ya chini sana. So
Dabi ya Dar es Salaam iliwaweka chini katika mchezo huu.
nafikiri kati ya mechi ambazo Azam alikuwa anazihitaji zaidi ni hii. Kwa hiyo sababu gani? Kurejesha ile Winning mentality ambayo walikuwa nayo. Kwa sababu kuna muda Azam tuliona ikiwa na trend nzuri kupata matokeo mbele ya Coastal Union kwenye Mkwakwani Tanga. Kwa msimu uliopita kwa ni kazi ngumu kupata sare Dodoma kule Dodoma na Dodoma ilikuwa kazi ngumu, lakini wakaweza kupata alama 4 kwenye viwanja vigumu ambavyo msimu uliopita kwa wapati. Kwa hivyo tutegemea kwamba yes, umepoteza mbele ya Yanga bingwa mtetezi, lakini sio sababu ya wewe kupoteza mbele ya Namungo kwenye uwanja wa nyumbani. Ilikuwa inabidi wewe ndio upate matokeo ili urudishe hiyo winning mentality yako ambayo ulikuwa nayo. Yeah.
Kuna pressure yote Charles Abel inakosekana kwenye mfumo wa Azam kwamba watengeneze matokeo hata ikibidi kwa jasho la damu, kama ambavyo tuliona Namungo walivyopambana, wameshindwa kupata alama tatu katika michezo yao ya awali, michezo sita ya awali, lakini mchezo wa saba wakasema hapana, huu tunautumia kuweza kurejesha makali yetu na wakapata matokeo. Kuna pressure yote ambayo inakosekana kwenye kikosi?
Mimi sitaki kuamini kama ni pressure. Ni maandalizi tu ya wao Azam wanavyoingia hii michezo, ambayo hayo maandalizi yenyewe kwa wakati mwingine yanaweza kwenda kuathiri nanilia mchezaji, performance ya mchezaji kuelekea katika mchezo husika. Mathalan, yani kuna wakati matokeo ya mechi moja yanatakiwa yawe kama motivation kwa ajili ya kupata mchezo uliopita. Sasa ninachosema hivyo ni kwa sababu kama ingekuwa ni pressure, maana yake Azam basi kuna mechi ambayo tungeona isingekuwa inapata ushindi. Lakini ukiangalia aina, yani walivyocheza dhidi ya Yanga ni matokeo ya makosa binafsi, kutofanya baadhi ya vitu vya msingi ndani ya uwanja. Kwa hiyo matokeo ya mechi ile wakati mwingine yalipaswa kuwa kama lesson kwa Azam FC kujipanga kuelekea dhidi ya Namungo.
Kwa nini walionekana katika mchezo dhidi ya Yanga jinsi ambavyo waliperform na huu mchezo dhidi ya Namungo ni vitu viwili tofauti?
Sasa
Kitu gani kinaleta huo tofauti?
utofauti unakuja ni kwamba nature ya hizi timu mbili ambazo wanakutana nazo. Unajua unavyojiandaa kucheza na Yanga, maana yake unakwenda kujiandaa kucheza na bingwa mtetezi, timu ambayo ni miongoni mwa klabu zinazoonekana au zinazotafsiriwa kwamba zimefanya usajili wa wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa kutafsiri mbinu na wachezaji ambao wako fiti na wanafanya vizuri. Maana yake timu kama hiyo ili udhibiti, maana yake unatakiwa ujiandae kwa kiasi kikubwa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unajiandaa mwanzoni. Ni tofauti na mchezo dhidi ya Namungo. Unakutana na timu ambayo ni miongoni mwa timu zilizopo mkiani na imekuwa haifanyi vizuri. Maana yake hata kisaikolojia kuna hali fulani ya kujiamini lazima itawajieni kulingana na hiyo namba. Sasa hapa ndipo panapohitaji ni kwa benchi bora la ufundi ambalo litaweza kuwashusha, yani kutohakikisha kwamba hiyo pressure sasa haiwaathiri wachezaji kuelekea katika michezo husika.
Naam, hayo yanazungumzwa na Charles Abel kuhusiana na kile ambacho kilijiri kwenye uwanja wa Azam Complex wakati Azam FC ikicheza dhidi ya Namungo. Mchezo ukamalizika kwa Namungo kupata ushindi wa magoli 3-1, na kumbuka Namungo ilikuwa chini ya kocha Dennis Kitambi baada ya kuachana na Cedric Kaze ambaye alikuwa akinoa kikosi hicho. Lakini tutazame mchezo mwingine ambao ulijiri katika siku zilizopita, mchezo ambao uliwapatia Mtibwa Sugar alama tatu kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2023-2024 uanze, na walicheza dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Manungu Complex ambapo waliweza kuvuna ushindi wa magoli 3-1. Sawa na ushindi ambao Namungo ilivuna kwa mara ya kwanza magoli 3-1 dhidi ya Azam, ni ndicho ambacho kilifanyika pia kwa Mtibwa kuvuna ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Geita Gold, ushindi wao wa kwanza. Michael, Mtibwa na wenyewe walikuwa wapo katika hali ngumu, walikuwa na Habib Kondo, baadaye wakamweka pembeni, wakaenda kumchukua kocha ambaye alikuwa akiinoa Ihefu, Zuberi Katwila, amekuwa na rekodi yake nzuri sana pale Ihefu.
Katwila.
Sasa ameenda kupata ushindi wake wa kwanza akiwa na Mtibwa Sugar. Kipi ambacho kilienda kubadilisha Mtibwa Sugar? Wachezaji wale wale ndio walikuwa wanatumika katika michezo mbalimbali ambayo walikuwa wakicheza. Wachezaji wanaweza wakashindwa kumuelewa kocha, wakaamua basi ngoja kwanza tutulie mpaka pale tutakaposikilizwa ama pale ambapo mabadiliko yakifanyika sisi tuweze kuendelea.
Kuna hiyo naizungumza huwa inatokea kwa baadhi ya timu. Sasa hiyo inakuwa ni migogoro kimsingi. Wachezaji hawajaridhishwa na namna ambavyo kocha kwa maana ya squad management. Baadhi mara nyingi huwa sio wote, baadhi wanakuwa wanacheza chini ya kiwango, wanapelekea mambo kuwa sivyo ndivyo.
Chini ya kiwango.
Lakini kwenye Mtibwa nafikiri walikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili. Kubwa kwanza ni kuamua kurudi kwenye falsafa yao ambao msimu uliopita ni kama waliivunja. Kwa msimu uliopita walichukua Wachezaji wa kigeni, sio?
Yeah.
Na ligi ukiangalia ligi ambavyo ilikuwa inaenda, unaona kuna mahitaji ya kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wana daraja la juu kwenye baadhi ya maeneo ambao wachezaji wetu wa ndani baadhi wamekosa hizo sifa.
Msimu huu wakaachana nao.
Msimu huu wakaja na falsafa yao ile ile ya kuchukua wachezaji wengi wanaotoka kwenye akademi yao na wazawa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, lakini tunafahamu kwamba kwenye ligi yetu humu ndani sisi hatuna mfumo mzuri wa kuweza kuzalisha wachezaji kwamba useme kwamba utakuwa unapata wachezaji wapya mara kwa mara. Tunafanya kubadilishana tu, huyu katoka Namungo, ametoka ligi championship, ni wale wale.
Ni wale wale, ni wale wale. Huyu anatoka huko anaingia huko.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kinachokuja
Unaiona chini ya Zuberi Katwila Mtibwa inaenda kuwa timu tishio.
nakiona hivyo kabla ya mechi hii kwanza walicheza
Wacheza na Tanzania Prisons
na hapana pale
Yeah, walienda kupoteza.
nyumbani pale walikuwa nyumbani wakapoteza, walipoteza bao 2 na Kagera Sugar.
dhidi ya Singida Big Stars.
Yeah,
Ilikuwa
Yeah, na Singida
yes, Kagera,
Kagera Sugar walipoteza bao 2.
na Kagera pia, yeah.
Kagera Derby.
Ile mechi ulikuwa ukiangalia unaiona kabisa ni Mtibwa ambayo ilikuwa kwenye top performance kipindi cha kwanza, lakini matokeo hayakuwa kwa upande wao.
Lakini matokeo hayakuwa upande wao. Sawa.
Kwa kuna wachezaji ambao walithibitisha kwa matokeo waliokuja kuyapata ilikuwa ni inaonekana kabisa wana kitu.
Sawa. Asante Michael Fideli, lakini pia nikushukuru Charles Abel na Leonard Muskila. Tuzungumze hili la AFL, African Football League, kwa uchache zaidi wakati tunaelekea kumaliza dakika 90 kwa siku hii ya leo. Nusu fainali zimeanza kurindima. Nusu fainali za kwanza imechezwa, Mamelodi akicheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulimalizika kwa Mamelodi kunufaika na uwanja wake wa nyumbani na kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini mchezo mwingine uliwakutanisha Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano, mchezo ambao ulimalizika kwa Wydad Casablanca kupata ushindi wa goli 1-0, sawa na ambavyo Mamelodi aliweza kupata goli 1-0. Goli 1-1 ambalo hizi timu za nyumbani zimepata, Mamelodi na Wydad Casablanca, wanaweza wakateseka pindi wanapokuwa wanacheza ugenini, kwa sababu ni goli ambalo ni rahisi sana kupata. Al Ahly unaweza kalipata, Esperance anaweza kalipata dhidi ya Wydad, litaenda kuwatesa.
Mi kwangu kwa upande wa Mamelodi na Al Ahly, yani moto ambao Al Ahly alipelekewa South Africa, asitegemee kwamba Mamelodi wataweza kushusha. Hajawahi kupaki basi Mamelodi Sundowns.
Hajui
Wala sio kwamba hajui, anajua kukaba vizuri, ana defensive plan nzuri, lakini hajawahi kupaki basi Mamelodi.
au hajawahi kuogopa timu.
Hajawahi kuogopa timu, yani sio timu ambayo inapenda kupaki basi. Aliwafunga Petro de Luanda magoli mawili pale pale Angola. Lakini pia magoli mengi, mechi nyingi ambazo ameshinda Mamelodi kawafunga Al Ahly pale pale Misri. Kwa hivyo bado naiona kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Al Ahly kuweza kupindua meza na kwenda kuitoa Mamelodi. Lakini kwa upande wa Esperance nafikiri wanakaa kazi nayo kazi ya kufanya.
Sawa, Charles Abel, Wydad Casablanca walifunga goli 1-0 wakavuna ushindi dhidi ya Esperance de Tunis. Tunashuhudia mchezo ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam wakati wanacheza dhidi ya TP Mazembe. Mchezo ulimalizika kwa bao 1-0, lakini walipofika kwao wakabadilika wakawa watu wengine, wakawa mbogo zaidi. Wydad ana kazi kubwa kuifanya pale Rades.
Ni kama vile Esperance alivyo na kazi kubwa ya kufanya kwake. Unajua Mangasole, hii ni mechi ambayo anakutanisha giant wawili. Timu ambazo zimejitanabaisha kwamba zina ukubwa kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ukitazama vikosi vya timu zote mbili ni vikosi ambavyo viko bora sana katika mbinu na kufanyia kazi mipango ya mwalimu. Kwa hiyo kimsingi ule ugumu ambao Wydad aliupata kupata mabao ya nyongeza katika mchezo huu wa kwanza ndio unaashiria mechi ya marudiano nyumbani itakuwaje, kwa sababu kama Wydad aliweza kumaliza mechi bila kuruhusu bao na akafunga bao moja, maana yake lazima tukubali ukweli, mnyonge mnyonge nne haki yake mpeni, kwamba naye ana safu imara ya ulinzi. Kwa hiyo hata kwa Esperance hakutakuwa na urahisi huo wa kuweza kusema kwamba mechi yake na Wydad imesha anakwenda kuimaliza, kwa sababu ukiangalia kwa mfano timu ambayo alimeitoa TP Mazembe tangu mchezo wa kwanza Dar es Salaam ilishaonekana kwamba haijawa na misuli ya kuweza
Sawa Charles, kwa sekunde chache hebu naomba niambie nani unamuona akicheza nusu finali, akicheza finali?
I think finali ni Wydad na Ahly.
Wydad na Al Ahly. Michael,
Mimi pia.
finali ni Wydad na Ahly.
Mamelodi na Esperance de Tunis.
Mamelodi na Esperance de Tunis.
Sawa. Mimi naiona fainali wakicheza Mamelodi dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezo ambao tutashuhudia pia kupitia Azam TV. Tulikuwa na mengi sana ya kuzungumza hapa dakika 90 na tumejadili mengi ikiwemo swala la Simba na Yanga, dabi ambayo inaenda kuchezwa siku ya tarehe 5, na hii ni wiki ya dabi ambayo tutaanza kusikia mazungumzo mengi yakielekea huko huko kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Yapo mengi ambayo utaendelea kuyafuatilia hapa Azam TV. Asante kwa kuwa nasi kwenye dakika 90 na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Asante na kwaheri.